Katika sehemu hii ya Rotien, kanisa la CCI wamesema wanataka kuanzisha hospitali hapa, na mimi nasikia tayari mumetengeneza tank, mumejipanga, na tayari nimepatia askofu shilingi milioni 3 ya kusaidia nyinyi kutengeneza hiyo kanisa, hiyo hospitali. Na mimi nashukuru rafiki yangu Tongoyo pia ameongeza milioni 2, sasa mko na milioni 5 ya kuanzisha hiyo kazi ya kujenga hospitali. Kulikuwa na mtu alikuwa ameniuliza, anasema ako wapi huyo mtu ule chairman? Huyu alikuwa sasa, wewe si sasa utapangana na hapo ukisonga, si ndio? Tutakupata mbele, eh? Si namna hiyo? So tunataka kuhakikisha ya kwamba sehemu zote za taifa letu la Kenya ziko na nafasi ya wananchi kupata matibabu, and going forward we are going to make sure that mambo ya matibabu yanaendelea bila ya wananchi kuhangaika. Mtu asiuze nyumba yake ama mali yake ama ng'ombe zake ati analipa gharama ya hospitali. Tunataka gharama ya hospitali ilipwe na serikali ya Kenya kupitia kwa bima ambayo tumekubaliana pale kwa SHA, tuweze kuhakikisha kwamba Kenya inasonga mbele. Tumekubaliana watu wa Narok, tuendelee namna hiyo. Mimi nataka niseme mambo mawili ya mwisho. Mnajua tulianzisha mfumo mpya wa elimu ambayo inaitwa CBC, sasa imekuwa CBET. Na hiyo mpango tulifanya transition ya kwanza miaka 3 iliyopita kutoka primary school mpaka junior school. Sasa mwaka huu ni mwaka wa pili ama awamu ya pili ya kufanya.